Yote pale tarehe 14. Unajua wengine wanakuja Simba lakini sio Simba ambao mapenzi yao yapo katika moyo. Si unajua? Wanakuja kufuata upepo. Sisi wengine tukiwa na Simba yetu ikifanya vibaya tu basi jue chakula hatuli yani. Si mnanielewa vizuri? Kwa ya miaka ya Kobe, miaka ya Kobe. Tulieni kidogo. Kwa hiyo tunakutana tarehe 14 pale Mbagala za Kiemu, wanangu wa Mbagala wote, watoto wa Kibendera, watoto wa Makambale, watoto wa Kingstone, watoto wa Punch Area, watoto wa Libya, wote tunakutana pale. Najua rais wa kitani ndo naingia. Yaani Uswahilini rais wao ndo mimi. Kwa hiyo tunakuja kufurahi yote pale kwa pamoja. Wote tunasema ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Sasa nitamani niimbe hata kidogo lakini naona kama nitaharibu. Jamani kidogo. Kidogo. DJ tulia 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 DJ tulia kidogo. Nataka hapa nipate kidogo hamasa kutoka kwenu vijana wenzangu. Niimbe. Niimbe nisimbe? Aoho tunaondoka. Simba nguvu moja kwa pamoja tunaondoka. Oni twende twende wote twende wote. Nasema oh. Sijasikia. Simba nguvu moja kwa pamoja. Nguvu moja kwa pamoja. Tunaanza tarehe 14. Tarehe 14 tunafurahi Mbagala. Ila tu nataka niwasisitizie ndugu zangu. Cha kwanza tunanunua tiketi, tunaenda kushangilia, tujifundishe kutokana kwa wenzetu. Umeona wenzetu pale tulikuwa tunaongoza goli moja lakini kama ndo wameshinda vile. Au unaogopa? Kile ndo kilichotuvunja nguvu hata kwa wachezaji wetu. Ila kwa hii hapo tarehe 15 wote tunanunua tisheti kwanza, au sio? Tunakata tiketi afu tunakwenda pale ubaya ubwela ubwela ubaya ubaya ubwela. Au unaogopa? Hamasa zetu sisi ndo zinawapa motisha wale wachezaji wetu wanaogopa wanacheza vizuri pale.
We. Ngoja sasa. Hapo hapo. Hamasa basi mwacheni hapo, wengine turudi. Ehe, msimfunue kwanza. Msimfunue kwanza. Ngoja kwanza nimpe. Alafu azunguke kwanza kabla hajasema. Twende baba.
Miaka ya Kobe.
Tumwache. Haya. Tuondoke hapo, mwacheni afanye mambo yake.
Miaka ya Kobe.
Haya, mwacheni mwenyewe mambo yake.
Kwako jukwaa kuu itifaki imezingatiwa. Jukwaa kuu itifaki imezingatiwa. Sikia K Mziwanda.
Nani huyo? Moshizo?
Wakubwa shikamoni, wadogo wenzangu, mambo vipi? Kama kaa au sio? Sina mengi ya kuongea ila tu tunasema.
Ndugu zangu, tuko hapa kwa ajili ya kuelezea maandalizi yetu kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15. Hapo nyuma ama hapo awali Mikutano kama hii tulikuwa tukiifanyia katika hoteli mbalimbali, ama saa nyingine tunafanyia ofisini, lakini safari hii ama siku hizi tumeamua mikutano kama hii kuifanyia kwenye matawi yetu ili kuyapa nguvu matawi yetu, kuyapa heshima matawi yetu na kuendeleza dhana nzima ya nguvu moja. Tunataka matawi ya Simba yaheshimike, tunataka matawi ya Simba yawe na nguvu, tunataka matawi ya Simba yawe na ubora. Na ndiyo maana kila siku tunasisitiza kwamba tunataka tawi la Simba ukiachilia mbali kizimba, lakini liwe na ofisi. Tukisema leo tunakwenda kufanya shughuli kwenye tawi la Simba, tunakwenda kufanya shughuli kwenye ofisi yetu ya Simba Sports Club. Matawi haya yanawakilisha na kubeba taswira halisi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaweza kuamua ya kwamba mkutano huu ama kikao hiki twendeni tukakifanyie katika tawi la Simba lililopo sehemu fulani. Na ofisi haipaswi kuwa ofisi kama ya wauza mkaa, inapaswa kuwa ofisi nzuri, ofisi bora, ofisi safi, ili tukija kufanya jambo letu hapo, jambo letu liwe bora, liendane na hadhi ya Simba Sports Club. Wanaingia kambini rasmi kwa ajili ya kuanza mazoezi na maandalizi kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15. Wapo wachezaji ambao walikuwa na changamoto za kiafya. Wa kwanza ni Aishi Manula ambaye siku yetu ya safari tarehe 4 tukiwa tunaelekea Algeria, tayari tukiwa tumeshaingia ndani ya ndege, akapata changamoto ya kiafya ambayo ilipelekea kutibiwa ndani ya ndege, lakini hali yake ikaonekana haiko sawa sawa, na jambo ambalo likashauriwa kitabibu ni kwamba ni vema akabaki Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hiyo hivi sasa mlinda mlango wetu Aishi Manula anaendelea na matibabu na tutawajulisha anaendeleaje kwa upande wa afya yake. Katika mchezo wetu dhidi ya CS Constantine, mchezaji wetu Abdulrazak Hamza aliumia na kushindwa kuendelea na mchezo baada ya kupata jeraha kwenye enka yake. Kwa mujibu wa daktari wa Simba Sports Club, anapatiwa matibabu kwa siku hizi mbili, kwa maana ya leo na kesho, na Alhamis atarejea rasmi katika uwanja wa mazoezi. Taarifa njema ya kufurahisha ni kwamba jeraha lake sio kubwa sana, hivyo anaweza akarejea mapema katika uwanja wa mazoezi na akajumuika na wenzie katika mazoezi kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 15.